We mtoto, mbona msumbufu? Mama nasikia joto. Haya, nimekuwashia feni. Sitaki feni, nenda nje. Nimekuja nje lakini bado unanisumbua. Ah, una shida gani lakini? Aya, sema unataka kula nini? Maandazi na juisi. Yaani wewe mtoto unataka unifanye mimi nionekane mroho mama yako. Hivi hujui kama nimefunga mwanangu lakini? Haya, unaposema hayo maandazi na juisi, mimi sio mtoto anaona mroho huko njiani jamani, naenda kununua maandazi na juisi. Sasa nakwambiaje, naenda kufuatia maandazi na juisi, nakupa unakula. Ukiendelea kunisumbua nitakuonyesha. Shida si ni maandazi na juisi? Subiri nikupatie.
Mungu amejalia kutoa zawadi ya mwezi huu mtukufu, mwezi wa Waislamu na Wakristo, sisi sote tuwa moja, tunafunga Kwaresma na pia tunafunga Ramadhan.
Mdogo wangu, mimi natoka kidogo, naenda kwenye mahangaiko kidogo kidogo, lakini pia ningependa kasisi tuachane naye kwa sababu tuko katika mwezi mtukufu Ramadhani na Kwaresima pia.
Sasa kwani tuachane naye? Mbona naye kaka umeanza mambo ya uoga uoga?
Huu ni mwezi uliobarikiwa sana kwa sababu Wakristo, Waislamu wameungana kwa pamoja na wanasali haswa, na namuona hata Mwamtumu yule machepele machepele na lukaluka, lakini kafunga, anatia zake madira, anapendeza.
Wewe kaka muongo wewe, Mkristo wewe ujue.
Yaani sasa hivi haijalishi ni Mkristo ni nani, wote wamefunga. Kwa hiyo achana nayo.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, lakini sema kuna muda kikija kitu katika nafsi yangu mimi natamani kama nikatoe sumu huko huko. Yaani ni mchambe, hasira zangu zikiisha mimi nirudi nyumbani.
Ah, Mama Kija.
Oma wewe, Mama Kija nani? Kwa hiyo ina maana jina langu ulijui au?
Ah, hongera lakini.
Hivi wewe una akili sawa sawa kweli wewe?
Sasa bado uko wapi jamani Mama Kija jamani? Nakupa hongera jamani utaki.
Mimi mwenyewe nimeamka asubuhi nimefunga somo yangu vizuri na mwanangu tumemwambia leo tukae tufunge tusile. Nimekutana na wewe usijeelewa umeanza kuniita mimi ni Mama Kija.
Nashangaa unakasirika. Unakasirika nini? Mpelekee hizo hasira Baba Kija.
Kwa hiyo amoni uniharibie somo yangu, si ndio?
Hadi wewe unafunga jamani, kajua wajawazito wafungaji.
Yaani nakwambia na leo siku yangu umeniharibia na utailipa. Hivi unajua utailipa somo yangu? Unafikiri mimi nitajishughulisha tena kufunga? Na utailipa.
Yaani unapochamba namna hiyo.
Mimi nakwambia utailipa somo yangu wewe.
Huyo mtoto, huyo mtoto nafikiri atakuwa mchambaji. Kama sio mchambaji basi mtangazaji wa vipindi vya mipasho.
Kwa sababu tuko kwenye mwezi uliobarikiwa, unaweza kuyaacha kwa sababu tuko katika kufunga toba, mazambi yote Mungu atatusamehe. Na kama ni kuhusu damu yetu, ile ni kwetu tu. Hakuna mtu yoyote atakayeleta kipingamizi.
Sawa, nakuelewa.
Lakini pia nilikuwa naona katika mwezi huu unaangaza angaza, unaangalia sana.
Niangalie kitu gani sasa?
Usiwahi. Yaani namaanisha utakapokuwa unaangaza sana, jaribu kuangalia uweze kunivutia hata shemeji. Maana nakuona muda mwingine unakuwa na viasira hasira vya hapo hapo. Kama akiwepo shemeji, huenda utakuwa unacheka cheka na viaibu aibu.
Ah, shemeji, mwezi huu hata shetani bado atakuwa malaika. Maana hata wale wenye matendo machafu mtaani kote wanajulikana. Sasa hivi ukienda kumwangalia aka msafi kama sio yeye. Yaani ukienda kumwangalia sasa hivi sio yule wa zamani uliomzoea, yaani unamkuta msafi kabisa na tabia akabadilika. Kwa hiyo kama unataka shemeji, subiri mwezi huu uishe, alafu ndo nijue umuone mtu gani sahihi, umuone na mtu gani mbaya. Maana kwa kuwa bado mwezi mtukufu upo, unaweza kuangukia kwenye mbaya ukimuona ni mzuri, kumbe gamba tu la nje. Sasa hivi kila mtu msafi nakwambia.
Haya ni jukumu lako sasa. Mimi kama kaka nimelifikisha. Kwa hiyo wewe tafuta utakayemuona, haina shida. Ngoja mimi nikahangaike nipate chochote kitu.
Kaka bwana, haya baadaye.
Haya, poa.
Oa ndugu yangu vipi? Ah, ndugu yangu na karanga mbichi hapo.
Karanga mbichi zipo.
Ah, niwekee robo mwanangu.
Karanga mbichi sasa asubuhi za nini mjomba?
Ah, nilikuwa naenda kufuturia kaka.
Kweli?
Niwekee robo mwanangu, mambo asiwe mengi.
Sawa, ngoja nikupimie mjomba.
Ah, ila mambo asiwe mengi.
Chonde chonde. Yaani sitaki uniulize habari zako zozote za kipuuzi, nimefunga. Hivi unajua kama nimefunga?
Kwanza habari yako, na mbona unafika unaanza kupaniki? Kwani kuna shida?
Ah, usinichanganye, hebu nipishe nipite mimi wewe.
Hicho unachokifanya sio kitu kizuri sana. Unawezaje kutembea barabarani unakula wakati unajua kabisa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresima?
Hivi kwani nakula mimi au nakula mtoto? Alafu Mungu mwenyewe ameruhusu watoto wao wanakula. Ndio maana unaona watoto wanakula wanashiba. Hawajui Ramadhani wala hawajui kitu chochote. Na Mungu mwenyewe amewaruhusu. Kwa hiyo nimweke mtoto na njaa?
Haijalishi. Lakini tambua kuwa hata kama wewe ni mjamzito, ungetafuta sehemu wewe na chakula chako ukatulia ukala, sio kuwatia watu majaribuni, unamkosea.
Yaani wewe ukimwona mpaka mtu ametamani hiki ninachokula mimi, ujue wewe hajafunga au na wewe umetamani.
Lakini tambua una bahati sana. Kama ungekuwa katika nchi za wenzetu wale wenye vinywele vya kudondoka, wangekufanya kitu kibaya.
Kwani yeye Mungu mwenyewe hajui kama mtoto anabidi ale asifunge? Alafu usinitibue, naomba unipishe. Nilikwambia mapema nimefunga, sitaki makelele na wewe. Tena naomba unipishe nipite.
Mwezi uliounganisha imani mbili, Waislamu na Wakristo, sisi sote tu wamoja, tunafunga Kwaresma na pia tunafunga Ramadhan, mwezi wa toba kwetu sote. Allah Akbar milele, inshallah Bwana Yesu asifiwe, tumsifu.
Njoo.
Tupendane, tushikamane, tuombeane mema, tusitengane.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa wapi? Mimi nimekaa zangu ndani. Mwanangu akasema mama, njaa inaniuma, nasikia njaa. Alafu nikiangalia ndani hamna chochote. Kwa hiyo nikatoka nikaenda kumchukulia maandazi na juisi nikampa, amekula.
Kwa umewezaje kutoka bila kuniaga mimi?
Na kuagaje na mtu umelala? Alafu kwa nini nikusumbua wakati umefunga?
Kwa hiyo umeenda dukani umenunua, sawa. Umetoka unakula njiani na vimaji. Kwani wewe utambue kama ni mwezi mtukufu?
Sasa jamani, mimi nimefunga na sijala mimi. Kwa hiyo nimweke mtoto na njaa eti kwa sababu ya mfungo? Kweli jamani?
Wewe mwanamke utakufa na ujinga. Acha ulafi wewe. Acha kusingizia mtoto. Huu ni ulafi uliopitiliza. Yaani kama vile una njaa za miaka 5, 10 hujalaga nyumbani kwako.
Basi wewe kama unaona mimi mlafi, nisipe mtoto chakula ili afi upate riziki, si ndio?
Wewe ushaonaga wapi? Hata babako na mamako walipokuwa wakikulea, ushawahi kushuhudia hata kwa jirani?
Ndiyo.
Mtu aliye mjamzito kwamba akasema anamlisha mtoto wake tumboni amefunga. Yaani wewe unatoka unatembea barabarani unakula, watu wanakutazama, wanakuona, wanakunyoshia. Mke wa mwanafiki yule pale. Una aibu hata kidogo. Uwazi umebeba makopo yako ya maji, mifusa, sijui matakataka gani. Mwezi mtukufu. Uone haya.
Yaani leo kweli siku yangu mbaya. Huko njiani nimekutana na mwendawazimu kama wewe.
Acha ujuaji, nitakunasa makofi makali sana. Alafu wakati mwingine naweza nikachukua ile domo lako nikalikata, nikalipeleka kiwandani machinjioni, wakanikatia mishikaki, yani wakanikatia nyama ndogo ndogo nikatengeneza mishikaki, alafu nikauchoma vizuri, nikachanganya ndimu, sijui limao, pilipili, kila kitu. Alafu nikakutafuna kwa ajili ya kufunga huo mdomo wako ambao unaendelea kuzungumza upumbavu siku zote ambao haufiki kikomo.
Basi sasa nimekugundua. Yaani wewe ndio hujafunga. Uliona wapi mtu akafunga kaanza kutamani mishikaki? Yaani tena unatamani uwekewe ndimu na pilipili. Jamani, malizia tu na hayo maji hujafunga.
Nani shida na domo lako kwanza? Mimi nakula domo lako lina ladha gani hilo?
Kunywa tu haya maji na haya ule.
Afuta kupiga na hisi. Unaiona? Sitaki kuendelea kubishana na wewe. Ipo siku. Ipo siku nakwambia nakwenda kazini. Utakuja kujua mwana Filipo ni mtu aina gani. Nakwambia ukweli. Ya tata wewe kalanda kazi kolo. Nemwe impanga yonsi yane.
Kumekucha. Yaani hapo tayari unaenda kwa wanawake zako.
Wewe.
Yaani huoni kama ni mwezi wa Ramadhani, wewe unatoka tu unaenda kwa wanawake zako. Hujui kama ni Ramadhani? Hiyo kazini usiende muda wote, mimi nimerudi sasa hivi ndio uende kazini.
Usinitibue. Tambua nina siku 3 sijafunga kwa ajili ya usumbufu wako. Sijafunga kabisa. Kusitaki na yani leo ni siku ya 7. Sitaki niharibu somo yangu au funga yangu. Usiniharibie tafadhali, tafadhali. Chonde chonde. Ninakopa vyakula. Sina fedha ya kulipa. Kwa nikikaa hapa nitaendelea kukopa haya madeni utakuja kulipa wewe.
Sisi tutalipa baadaye. Wewe kaa hapo usiende sehemu yoyote.
Uchazi nini? Kaa hapo kwa mwenyewe.
Wewe nenda kwa wanawake zako.
Acha ujinga na wewe kaa na wanaume zako.
Muone Tefu ndo anasema amefunga. Alijafunga hilo.
Mama Kijacho wewe, mbona unatutesa? Mama Kijacho wewe, mbona visa vimezidi? Wakati wote kumsingizia Kijacho, wakati wendo kusudi. Kila unachotaka unakomoa, ngine unabomoa, mpaka najua Kijacho kuwepo tunatamani asingekuwepo. Ni kweli tulitamani Kijacho, lakini sio kwa heka heka hizi. Mama Kijacho wewe, mbona unatutesa? Mama Kijacho wewe, mbona visa vimezidi? Wakati wote kumsingizia Kijacho, wakati wendo kusudi. Kila unachotaka unakomoa, mine unabomoa, mpaka najua Kijacho kuwepo tunatamani asingekuwepo.